Mawasiliano kati ya mkoa wa Mbeya na Tabora yamekatika baada ya daraja la mto Lupa linalounganisha mji mdogo wa Makongorosi na Chunya mjini kuvunjika na kuilazimu serikali kufunga barabara hiyo kwa wiki mbili. Kutoka Chunya mkoani Mbeya, Emmanuel Lengwa anayo taarifa zaidi.
Lupa katika barabara kuu ya Mbeya-Tabora limevunjika baada ya gari lenye uzito mkubwa kuliko uwezo wake kupita na kusababisha mawasiliano kati ya pande hizo mbili kukatika na kuleta maafa, hali ambayo imeilazimu serikali kufunga barabara hiyo kwa wiki mbili ili kupisha kazi ya marekebisho ya daraja hilo.
Shughuli haziwezi tena kuendelea kule wala kuendelea huko. Kwa hiyo barabara inabidi tuifunge for almost 2 weeks na watu wazunguke Mkwajuni, kwa sababu kuna utofauti wa kilomita kama 16 tu kutoka kule Makongorosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya na kutoka Makongorosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya kwa kupitia Mkwajuni. Kwa hiyo kinyume na hapo, manake tutaua watu hapa.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi hawajaridhishwa na uamuzi wa kuifunga barabara hiyo kwa madai kuwa uamuzi huo unaathiri maisha yao kwa kiwango kikubwa, na badala yake wakaiomba serikali kutumia muda mfupi zaidi kujenga daraja hilo kwa dharura.
Tukitaka kuangalia barabara hii ndio barabara kuu ambayo tunaitegemea kwa mahitaji yetu yote. Kwa mfano, mimi ninatokea Matundasi. Imepatikana labda mtoto anaumwa, anatakiwa umkimbize katika hospitali ya wilaya Chunya. Ukafika hapa ukakuta daraja limejaa na mtoto huyu yuko serious au mjamzito huyu anatakiwa aende Chunya kwa ajili ya kufanyiwa operesheni. Kwa kweli inatupa shida sana. Ninaomba serikali ingeliangalia hili kwa jicho la huruma.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba serikali isikie kwa nguvu kwamba hapa iongeze amri ya kufanya kazi.
Diwani wa kata ya Matundasi Mheshimiwa Kimo John Choga amesema kuvunjika kwa daraja hilo kumeleta adha kubwa kwa sababu shughuli za kijamii na kiuchumi zinazotegemea barabara hiyo zimesimama.
Adha hii ni kubwa kwa sababu jambo la kwanza, huduma za kijamii kwa asilimia kubwa zimesimama. Zimesimama kwa sababu si wote wana uwezo wa kuvuka, lakini hata biashara binafsi tu kimsingi kwamba haziendi. Tatizo ni kubwa, na kama ambavyo nafikiri wengi tumesikia tayari, mpaka sasa hivi tuna maafa ambayo yametokea. Kuna baadhi ya watu ambao wameshakufa, jambo ambalo ni la kusikitisha sana.
Nikiripoti kutoka wilayani Chunya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.